Mheshimiwa Rais anafurahi sana anaposikia kuwa fursa za madini sasa zinapatikana kwenye maeneo yetu na tunaanza kuona uchimbaji kwa kutumia teknolojia mpya unafanyika. Lakini bado serikali inasimamia kwa wale ambao wanachimba, masharti ambayo tunawapa ni kuhakikisha kwamba wanakwenda hatua zote mpaka mwishoni wakiwa hapa hapa ndani ya nchi. Kwa kuwa mgodi huu wa shaba ni wa kwanza kati ya miradi 9 tunayotarajia kuitoa ili ianze kuchimbwa, huu ndio umeanza. Sisi tumeridhia waende mpaka hatua hii inayokaribia mwishoni kwa 90% ili tuanze kuona shughuli hii ya madini kwenye shaba ikifanyika. Kwa hiyo Chunya, pamoja na kwamba kuna maeneo mengi tumeona shaba, nyie ndio watu wa kwanza kuzindua mradi mgodi mkubwa kama huu. Nataka niwaambie huu mgodi ndio unaanza, lakini niliyoyaona huko chini inawezekana pia na nyie mmeona kuna uendelezo mkubwa ambao utadumu kwa miaka mingi ili muweze kunufaika nyie na Watanzania kwa ujumla. Swala la madini ni msisitizo wa serikali yetu kwamba tutachimba kwa namna ambayo haitaharibu mazingira kwa wananchi waliopo kwenye maeneo hayo. Lakini hatukatazi wajasiriamali wadogo wadogo kujitafutia, lakini tunapompata mchimbaji mkubwa, kwanza tuhakikishie na uwezo, mbili atuhakikishie kwamba atakwenda kuprocess angalau kwa 90% ndani ya nchi, tatu kwamba atakubali kuajiri wenyeji kwa kiasi zaidi ya 90%, lakini nne kukubaliana na masharti ya kulipa mrahaba na ushuru kwenye halmashauri mgodi ulipo. Leo hii tumewapokea hawa, wameendelea, wameanza kazi zao. Nimeenda kuona kwenye shimo, nimeenda kuona kule ambako wanapeleka yale mawe na kuyasaga na kuanza kuyachuja chuja mpaka kupata udongo wa shaba. Hatua iliyobaki ni moja tu ya kupata ile shaba, kile chuma chenyewe chenye ile rangi ya shaba. Hatua hiyo ndio wanaendelea nayo, na sisi kwenye mpango kazi wetu tumesema hiyo lazima waifikie. Na kwa kuwa wanaanza, acha tuwape fursa waanze hapo ili wafike hatua mzuri, waende pale ambapo tunapataka. Ndugu wananchi, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imesisitiza tusimamie vizuri migodi hii. Ujaji wangu hapa Chunya jioni hii ni sehemu ya maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tena ilani ambayo inaisha na ilani mpya na yenyewe imeendelea kukomelea. Tuhakikishe kwamba tunakuwa na viwanda vinavyochenjua madini nchini. Kwa hiyo wanachunya, najua nyie mna migodi mingi tu. Nilishakuja huku nikaenda mahali panaitwa Sunshine sijui, siku moja nikaja tena hapo mjini kwa ajili ya kuangalia mtu anachenjua kiasi kwenye shaba. Kuna matumaini makubwa wanachunya, mkawa na maeneo ya viwanda hivi vingi Chunya. Muhimu, jipangeni vizuri. Waheshimiwa madiwani, mjipange kuitambua migodi hii na kutoa ushirikiano kwa wao wenye migodi ili waendelee kuleta maslahi hapa Chunya. Hawa wananchi wanawategemea nyie waheshimiwa madiwani kuratibu vizuri mwenendo wa machimbo tulionayo, uwekezaji wake, na muendelee kutoa taarifa na waambieni wanapata faida gani kutoka kwenye migodi hii. Chunya oye! Madini oye! Hapa leo niwaambie tu kwamba tukiyapata yale madini, maanake sasa taifa letu pamoja na mkoa wa Mbeya na hapa Chunya tutajua kwamba tunaiweka kwenye ramani. Chunya inaingia kwenye ramani ya uzalishaji wa shaba kama ambavyo iko nchini Zambia, eneo la Ndola ndio eneo ambalo linazalisha shaba. Kwa hiyo sisi Chunya iko kwenye ramani sasa.
Tume ya Madini ina furaha kualika wadau wote wa sekta ya madini, ikiwa ni pamoja na makampuni ya uchimbaji, watoa huduma na wafanyabiashara wa madini kushiriki katika jukwaa la 4 la utekelezaji wa ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini LCCF 2025. Jukwaa hilo litafanyika katika ukumbi wa Malaika Beach Resort jijini Mwanza tarehe 16 mwaka 2025 mpaka tarehe 18 Juni mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Kauli mbiu ni ongezeko la ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini, chachu ya ukuaji wa uchumi Tanzania. Jukwaa hili litajumuisha mawasilisho, midahalo, mafunzo, maonesho mbalimbali kutoka taasisi, serikali, makampuni ya madini na watoa huduma migodini. Kushiriki, tafadhali jisajili kupitia link ya lcforum.tumemadini.go.tz au wasiliana na ofisi kupitia barua pepe ya localcontent@tumemadini.go.tz au piga simu namba 0658 0505 00. Mwambie jirani au mwambie jirani kuwa nyote mnakaribishwa.